Kwanza nishukuru wenzetu wa Tanzania Private Sector Foundation wameamua kuitisha kikao hichi cha mjadala kwa ajili ya kubadilishana mawazo katika biashara ya hewa ya ukaa. Kama ninavyokumbuka ni kwamba mwaka jana, mwaka 2022, Ofisi ya Makamu wa Rais iliamua kutengeneza mwongozo na kanuni kwa lengo la kuona kwamba Tanzania itanufaika vipi na swala zima la biashara ya hewa ya ukaa kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Katika mkutano tuliofanya Glasgow mwaka 2021 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulipokuwa katika delegation, miongoni mwa fursa ambayo imejitokeza ni kwamba kuona nchi mbalimbali zinazoendelea ambazo zina fursa ya kushiriki katika biashara ya hewa ukaa kutokana na mkataba wa Paris. Ndio maana maelekezo hayo ilitufanya sisi tuje kuandaa kanuni. Na hivi sasa katika makampuni mbalimbali yameanza kujisajili katika hiyo biashara ya hewa ya ukaa. Takriban sasa kuna makampuni 21 kutoka maeneo mbalimbali yale ya ndani na nje ya nchi yameshaanza kujisajili. Na matarajio yetu ni kwamba nini? Zaidi ya shilingi trilioni 1 inawezekana ikawa inapatikana huko tunakokwenda kupitia biashara ya hewa ya ukaa. Kwa hili ni jambo kubwa na nashukuru sana Tanzania Private Sector Foundation kwa kuwaita wadau mbalimbali kwa ajili kwanza kubadilishana mawazo na kupanga mikakati jinsi gani tutafanya kama nchi tunaweza kunufaika katika eneo hili. Tukumbuke kwa mfano wiki iliyopita ilikuwa kule Kagera, kampuni ya Kadares imeshirikiana na kampuni moja na benki ya Mkoranzi ambao wao wameenda kwa wakulima, ambao tumeona kwamba mkulima mmoja licha ya kuuza kahawa yake lakini tena anapata mapato mengine kupitia biashara ya hewa ukaa zaidi ya shilingi milioni 4 na kwenda. Hii ni faida kubwa sana. Kwa tunapokwenda huko, imani yangu kubwa sasa Watanzania tunatanuka sasa kuona jinsi gani licha ya kulinda mazingira, kwa mazingira tutalinda, lakini hayo mazingira kuyalinda yatatupa na faida zaidi katika kuhakikisha tunapata mapato kwa ajili ya utunzaji wa mazingira.
Mheshimiwa Waziri, nataka nijue hiyo trilioni 1 ya kila mwaka tunatarajia kuipata kuanzia mwaka gani?
Yaani hiyo sio kama, yani maana yake ni kwamba haya makampuni yote yataanza kufanya kazi. Kwa sababu sasa hivi katika kipindi cha usajili makampuni mbalimbali yanasajiliwa, kwa hiyo maandiko mbalimbali yanapitiwa. Tunatarajia kuanzia mwaka ujao wa fedha hasa makampuni yataanza kufanya kazi, tutaanza kuona jinsi gani tutaanza kupata mapato kwa ajili ya kugharamia shughuli mbalimbali za kimazingira na zingine za kimaendeleo kupitia biashara ya ukaa. Nimezungumza pale kwamba matarajio yetu, maana ni matarajio, sio kama tayari ipo, ni matarajio yetu kwamba mara baada ya makampuni yatapoanza kufanya kazi. Kwa hiyo maana ni kipindi ile, maana ni biashara inafanyika kila mwaka, maana kila mwaka kwamba matarajio kwa kila mwaka inawezekana tukapata wastani wa dola bilioni 1 ambayo itakuwa ni faida kubwa sana kwa Tanzania. Na hii itatupa fursa kubwa sana, mtu ataanza kuona kwamba kumbe ukitunza mazingira unaweza kupata fursa nyingine kubwa sana katika utunzaji wa mazingira. Ndio sasa hivi tumeanza. Tunakumbuka kwamba kulikuwa hii biashara inafanyika kabla ya utaratibu maalum. Kwa mfano, walikuwa wanashuhudia kule Tanganyika, halmashauri ya Tanganyika, wastani halmashauri ilikuwa inapata na wastani wa shilingi bilioni 3 kwa mwaka kupitia biashara hii ya hewa ukaa. Lakini hata hivyo katika mkoa wa Manyara vile kulikuwa inafanyika maeneo nani shughuli hizo. Kwa hiyo ilikuwa sio rasmi, hazijarasimishwa rasmi. Sasa hivi maana ndio tunalazimisha rasmi. Utakuja kuona kwamba kama halmashauri moja ilikuwa inapata wastani wa shilingi bilioni 3 tena unregulated, bila kuratibiwa vizuri. Kwa maana yake baada ya mfumo huu kuwa umewekwa vizuri, maana yake tutaweza kupata kama nchi ikapata faida kubwa zaidi. Na kama unajua kama hii haigusi katika miti peke yake, hapana. Itagusa katika wetlands zetu, maeneo yetu kama ya maji, lakini hali kadhalika sehemu mbalimbali kama za viwanda mbalimbali. Ukiona kama kuna viwanda vingine vitapunguza kupunguza uzalishaji wa hiyo yani kwa mfano viwanda vya simenti na viwanda vingine. Kwa hiyo itagusa maeneo mengi zaidi. Na hata na eneo lingine, kwa mfano kama nchi inafanya kazi gani, kwa mfano katika upande wa magari, mfano tumetolea mfano katika speech yangu nimezungumzia kwa mfano swala zima uwekezaji wa nchi yetu katika mabasi ya mwendo kasi ambayo imesaidia kuondoa hizi gari ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinafanya emission ya nani kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo unaona kama ni sehemu hiyo moja, lakini unaona kwamba nchi yetu inafanya investment sasa hivi tunatengeneza reli zaidi ya shilingi trilioni 23 tunazitumia. Nimezungumza pale karibu dola za Kimarekani bilioni 10. Kwa hiyo maana yake hiyo ina maana kwamba kwa kuwa na treni ya mwendo kasi, maana yake ni kwamba tutakuwa tumesaidia sana kupunguza emission. Lakini tunapoweka uwekezaji mkubwa katika bwawa la Nyerere ambao itazalisha megawati 2115 ni renewable energy, itasaidia sana katika mchango wa kupunguza emission. Kwa hiyo kama nchi kuna mikakati mingi sana tunaenda kwa pamoja. Ndio maana nasema Tanzania kwa hakika chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita kazi kubwa inaendelea kufanyika na tutaona matunda yake huko siku za usoni.
Naitwa Raphael Maganga, Kaimu Mkurugenzi Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania. Leo tumefanya kongamano kubwa la wadau wote wa mazingira nchini Tanzania ambao hasa wanahusika kwenye masuala ya carbon trading ambao ni uuzaji wa hewa ukaa. Ni biashara mpya ambayo imekuwa, na lengo kubwa la biashara hii ni kuhakikisha wakati tunalinda mazingira, Pia wananchi wanaweza kunufaika kutoka kwa ulindaji wa mazingira. Kwa hiyo leo tumekutanisha wadau mbalimbali wa serikali na sekta binafsi, wakiwemo wauzaji wa baadhi ya investors au wawekezaji ambao tayari wameshawekeza kwenye maeneo, lakini na wengine ambao wanataka kuja kwa wingi kuja kuwekeza kwenye maeneo husika. Sasa kama taasisi ya sekta binafsi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kila biashara Tanzania ina jukumu la kulinda mazingira, ina jukumu la kupanda miti na kunufaika kutoka kwenye biashara hiyo au katika kulinda ulindaji wa mazingira. Kwa hiyo kama taasisi ya sekta binafsi tumeanzisha dawati maalum la kushughulikia masuala ya mazingira Tanzania ili kuhakikisha kwamba biashara zetu zinapata elimu husika, elimu inayofaa ili kuweza kutunza mazingira na kuendelea kupunguza carbon ambayo ni green gas emissions kwa taifa letu. Kwenye carbon trading inavyofanya kazi ni kwamba viwanda vingi au kampuni nyingi duniani zinaharibu mazingira. Kwenye viwanda vinatoa moshi. Sasa baadhi ya makubaliano ambayo yalifanyika kama kwenye Paris Agreement ni kwamba sasa hivi kampuni au taifa linaweza likaenda linapima ni kiasi gani la hewa ambayo linachafua mazingira. Kwa kile kiasi inaweza ikaenda kwenye nchi nyingine ikawekeza kule ikapanda miti ili kuhakikisha kwamba kama tunatoa hewa chafu ambayo ni cubic mita milioni 1, tunaenda kwenye nchi husika tunapanda miti au tunatunza mazingira ili tuzalishe hewa safi ya kuhakikisha mazingira yanatunzwa. Kwa hiyo ile wakija huku, kwa hiyo mimi nachafua nchi upande mmoja, lakini naenda kuwekeza nchi nyingine ili kutunza mazingira. Kwa hiyo hiyo ndio carbon trading. Kwa hiyo yule mzalishaji wa ile hewa safi anapokea hela kutoka kwa hayo mashirika au nchi ambazo zinatambulika tayari zinachafua mazingira. Kwa hiyo fursa zipo nyingi kwa wananchi kuendeleza kupanda miti, kutunza mazingira au kutumia zile renewable energy ambazo hazichafui au haziharibu mazingira.
Tukio la leo ni tukio la muhimu sana katika nchi yetu, hasa kwenye upande wa biashara ya carbon credit ambayo tayari serikali yetu imeshaanza mipango yake na utekelezaji wake utaanza hivi karibuni. Tunachokifanya sisi kama sekta ya utalii na maliasili ni kuendelea kuyahifadhi yale maeneo ambayo tunajua ni fursa, hususan kwenye hii biashara ya carbon credit. Wizara yetu inatunza maeneo mengi, takribani 55% ya maeneo yote ya hapa nchini ni maeneo yaliyohifadhiwa, lakini tuna takribani hekta milioni 48 ambazo ni hifadhi. Tuna national parks, tuna game controlled areas, tuna misitu, hifadhi za misitu, tunahifadhi mpaka maeneo ya chepechepe. Yote haya ni fursa nzuri kwenye biashara hii ya carbon credit. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa namba moja ambao tunahifadhi, tunatunza, lakini kwenye maeneo haya haya tunaendeleza masuala ya utalii, lakini kuna hili swala la carbon credit nalo limeingia. Kwa hiyo tunaendelea kuhifadhi maeneo haya, na tuna changamoto kubwa sana ya wananchi kukata miti ovyo, kuchoma, kufanya uharibifu. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kanuni hii ya carbon credit kutungwa na kuanza kufanya kazi, tunaamini wananchi watakuwa na uelewa wa kutosha wa namna ya kutokata miti ovyo na kuyatunza vizuri maeneo haya, kwa sababu tayari kuna fursa nyingine ya ziada inayojitokeza ambayo italeta mapato mengi kuliko ilivyokuwa awali. Kwa hiyo sisi forum hii ni ya muhimu sana, lakini pia tunaendelea kuhamasisha sekta zingine. Ukiangalia hapa leo tumekuja ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira pamoja na Maliasili na Utalii, lakini tunaamini sekta nyingi kama sekta ya ujenzi, sekta ya usafirishaji, sekta ya maji, sekta ya kilimo kama ambavyo wamefanya presentation wadau, ni sekta muhimu sana. Sekta zinatakiwa ziwe nyingi kwa sababu wanufaika wa hii carbon air ni Ni wengi, na wazalishaji ni sisi wenyewe tunaozalisha hii hewa ambayo sio sahihi, na namna ambavyo tunapaswa sasa kuimanage. Tunatakiwa wadau waongezeke, wasio wadau wa sekta hizi mbili tu.
Living Way UR Limited ni kampuni ambayo inatekeleza mradi wa uvunaji wa hewa mkaa katika mkoa wa Tabora, katika misitu ya serikali kuu iliyoko katika mkoa wa Tabora kwa ushirikiano na Tanzania Forest Service Agency TFS. Na makusudi yetu ni kuvuna hewa ukaa kiasi cha cubic ton 1 billion point 5 katika miaka 30 ijayo. Sasa ili tuweze kufikia hilo lengo la kuvuna hewa ukaa tani bilioni 1.5, ili kuweza kufika hilo lengo, tuna shughuli ambazo tutazifanya au tuna shughuli ambazo tunazifanya ili kuweza kufikia hayo malengo. Shughuli ambazo tunazifanya ili kuweza kufikia hayo malengo kwa ajili ya kuweza uvunaji wa hiyo hewa ukaa ni shughuli za ufugaji wa nyuki na mnyororo wa thamani yake, ili kuweza kuwapatia wananchi njia mbadala ya kupata mapato ili wasiendelee kwenda kwenye kuteketeza misitu. Kwa hiyo mradi wetu ili kuweza kufikia hayo malengo, tunawezesha ufugaji wa nyuki kwa vikundi vya ushirika pamoja na watu binafsi pamoja na kampuni yetu sisi wenyewe, na tuna malengo ya kuweza kudistribute au kuweka mizinga msituni hadi kiwango cha mizinga 40,000 ndani ya miaka 3 inayokuja. Na makusudi yetu katika kufikia miaka 10 tuwe tumeshafika kuweka mizinga hadi 400,000 kwenye maeneo ya mradi. Kwa hiyo hizo shughuli za ufugaji wa nyuki, wakisha vuna asali, tunanunua hiyo asali, tunaiprocess na kuiuza ndani na nchi za nje. Kwa hiyo chain hiyo ya nini? Chain hiyo ya ufugaji wa nyuki. Shughuli nyingine ambayo tunaifanya ni kwa sustainable fisheries and the livestock keeping. Sasa nizungumzie sana juu ya livestock keeping sustainable, kwa sababu wafugaji wenye ng'ombe especially kutoka maeneo ya mikoa kama ya Shinyanga and beyond, huku hakuna malisho. Sasa wanapenda sana kuja Tabora kwa sababu kuna misitu. Sasa wanapoingia msituni wanakwenda wanafyeka kwa ajili ya kupata maeneo ya kufuga nini? Ya kufuga ng'ombe pamoja na kulima. Sasa intervention yetu itakuwa kwenye zile buffer zone, especially katika yale maeneo ya Nzega, kupatia njia, kuanzisha maeneo ya ulishaji wa ng'ombe ambapo kutakuwa na visima vya maji. Sio tu visima vya maji, tutawapatia kama yale mapumba kama ya nini, ya mpunga na vitu vingine ambavyo vitawasaidia kulisha ng'ombe. Na sio hiyo tu, tutainvest vile vile katika kiwanda cha beef, beef cha kusindika nyama ya nini, nyama ya ng'ombe na product zingine za ng'ombe kama vile ngozi na kadhalika na nini. Sasa hiyo itasaidia hawa wafugaji kupata sehemu ya kuneneshea ng'ombe, watapata sehemu ya kuuza ng'ombe zao. Kwa hiyo itasaidia watu kuingia kule msituni kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya uharibifu. Vile vile kuanza kufundisha wafugaji waache ile tabia ya kuhamahama na mang'ombe huku na huku huku na huku, ambayo ng'ombe hawasaidii sana, lakini kama watabadilisha ule mfumo wa nini, mfumo wa kufuga, wakaadapt mfumo ambao utakuwa wanafuga ng'ombe wachache wanaotunza vizuri na wanapata mapato makubwa. Kwa hiyo intervention hii itakuja katika maeneo haya.